Yu bwana, unaambiwa Kenya kuna vituko vyake bwana. Moja ya vituko ni hivi ambavyo nakwenda kukuelezea mpaka sasa kuhusiana na mashine fulani ambayo inakwenda kununuliwa ifanye kazi ya kupika chapati. Bwana, katika jiji la Nairobi biashara ya chapati biashara ambayo inaenda sana sasa. Gavana wa Nairobi ambaye anajulikana kama vile Sakaja ameweza kuongea na rais wa Kenya ambao ndio William Samoei Ruto waweze kuimarisha biashara hii ya chapati. Kwa hiyo mtazamaji, rais akaja na wazo fulani hapa la kununua mashine ambayo itakuwa inapika chapati milioni 1 kwa siku. Mtazamaji, hizo ni chapati nyingi. Wewe ukiwa na mashine hiyo mtazamaji, hata kama watu ni wengi vipi, basi wote watakuwa wanapata chapati kwa bei nafuu na kwa uharaka zaidi. Unajua mtazamaji, kama unachoma bila mashine, sasa wakija watu 10 basi inakuwa ni foleni, lakini ukiwa na hii mashine unapochoma chapati milioni 1, unaona hata watu wakaja wengi vipi, basi pale watakuwa wanapata chapati kama iwezekanavyo. Si chapati za kupikwa milioni 1 za kula mtazamaji, bali chapati za kuuzwa hizi. Kama ambavyo nimekwambia, biashara ya chapati inafanya vizuri sana, ndio maana rais akaamua kuwekeza kwenye biashara hii ya chapati. Sasa mashine inakwenda kununuliwa ili chapati zianze kufanya kazi maeneo ya Nairobi, sio Nairobi tu bali maeneo ya nchi nzima. Yani utakuwa ukitaka chapati basi unazipata kwa wingi. Ukitaka oda eti unataka chapati 50, inakuwa ni mara chap chap tu. Sasa hivi tutarajie kula chapati kwa wingi. Mashine hii bado haijadondoshwa, ila inakwenda kununuliwa, ila ikishaanza kufanya kazi basi nadhani mtazamaji utaweza kuzila chapati za mashine hiyo na hakika utaweza kufurahia. Bwana, ndio hayo tu. Umbea Media TV nakuletea habari hizo za chapati. Imekuwa ikitrendi sana huu ujumbe kuhusiana na chapati, cha wengine wakisema eti ni chapati za Ruto. Mpaka sasa watu wamembandika jina Ruto, wanamuita El Chapo kutokana na mashine yake ambayo anataka kuileta ya kupika chapati nyingi nyingi hii. Bwana, azidi kufuatilia matukio yetu. Tunakuletea habari ya nyingi nyingi tu kutokana na ulimwengu mzima huu. Kwa sasa hivi tumekuletea habari za chapati. Najua umekuwa ukishangaa chapati milioni 1 zitatengenezwa vipi, lakini sio binadamu bali ni mashine. Na milioni 1 kwa siku moja. Unajua hizo ni chapati nyingi mtazamaji. Hizo ni chapati nyingi mno, lakini hiyo ni kazi ya mashine. Kwa hivyo mtazamaji, azidi kusubscribe, azidi kucomment.